Watanzania mambo, hatuonani. Nyie mpo bize na mambo yenu na mimi niko bize na mambo yangu. Hakikisheni leo muondoke bila kuchukua namba yangu. Chukua namba yangu. Wenzenu wa namba yangu. Tunatumiana memes. Na mwisho wa hii taarifa nitawapa cheni. Kwanza kabla ya kuwapa cheni, niwaulize mmejenga? Kama hamjajenga niwakumbushe tu Magic Builders International ndo kampuni pekee ambayo inatoa vifaa vya ujenzi vyenye ubora vilivyopitishwa na taasisi za ukaguzi wa ubora nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Bana, Magic Builders International, wakati huu wa mvua au msimu huu wa mvua, nakushauri unapokuwa unajenga nyumba yako, kabla ya kupaka rangi, hakikisha una skim kwa kutumia white skim wall put ambayo kazi yake ni kuhakikisha ukuta wako haushambuliwi na wadudu, nikimaanisha rangi uliyopaka kwenye ukuta. Vile vile wanakupa Magic Gypsum Board ambayo kazi yake unaweka kwenye dari pale, ina uwezo kuzuia moto masaa 6 baada ya nyumba yako kuwaka moto. Wewe unataka ukimbilie wapi tofauti na Magic Builders International? Ngoja niwape cheni. Niwape cheni.
Vipi, mbona kama unaogopa? Usiogope, ni vizuri kujua afya yako.
Kuna mtu yoyote wa karibu mle kuja naye?
Sasa ulikuwa unakimbia nini?
Uko salama? Uko salama ndugu yangu.
Na nakimbia. Sasa mtu asifanye mazoezi sasa. Mtu asifanye mazoezi anakimbia. Jamani, Ndaro alinipigia simu siku ile akanizingua, akaniambia nimtumie hela, kumbe ananizingua. Sasa leo na mimi ngoja nicheze na akili yake. Nimsikie sasa anapenda mademu yule, ngoja. Tulieni hivyo hivyo. Kinapenda mademu, nataka nikipigie nikiambia kuna mademu wako karibu hapa. Nisikia anasemaje. Naita.
Halo?
Ndaro uko wapi?
Niko huku Mleza Tegeta huko karibia na Bunju huko napata kucheki.
Nateki we mjinga, kumbe uko mbali kundari. Kwanza Ndaro nimeamini unanizidi nyota. Unanizidi nyota mwanangu. Kuna mademu wawili, umesikia? Kuna mademu wawili wamepita, watu si wanaaminigi mimi na wewe tunaishi wote. Kwa kuna mademu wawili wamepita wakawa wanakuulizia we Ndaro yupo? Nikaambia hayupo, kaenda dukani. Ui, kwa akasema kwa tumsubiri, ndo wako kwa nyuma hapa, nimezunguka nyuma ndo nawasikilizia hivi. Ungekuwa karibu we mjinga, siri za uhakika wote wamekuelewa wawili.
Yeah. Yaani bado wapo hapo.
Wapo.
Pia mwanake ule wadanganye niko hapo karibu, mimi naibuka chapo.
Nivaeje?
Wadanganye niko hapo karibu, si unaibuka hapo chapo. Sisi yuko huko.
Sasa unakujaje wewe huko huko mwanangu, inakuwaje tena?
Pia mimi kavaa barakoa nachukua boda. Nachukua boda au sio? Navaa barakoa. Gari naiacha wewe.
Ndaro okoka, acha umaraya wewe mjinga na kuzingua. Umesikia? Umesikia? Kimengata, kimengata. Mbeya tunawaletea burudani, burudani ya nini? Ya uchekeshaji wima. Mje mtuungishe kazi yetu, sisi hatujasoma, kwa hiyo kazi yetu ni kuchekesha. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa 4 tutakuwa katika ukumbi wa Omar City. Mimi Ndaro na watu wengine wote. Niliwaambia jamani, nitawaletea Ndaro hapo, nitakuja naye. Haya sasa, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tarehe 5 mwezi wa 4 tutakuwa katika ukumbi wa Omar City. Ni lini? Jumamosi, yani wiki ijayo.
Steve Mweusi ni Steve na Ndaro.
Sogea basi mguu wako vizuri na wewe.
Wewe bana, mniache mguu.
Mbona mkorofi hivyo?
Hela yetu.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi.
Bana ni sitaki.
Unajua hela yangu afu unanisumbua, mimi sitaki mambo hayo bwana. Kaa vizuri, kaa vizuri.
Anza na huyu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni.
Kubwa wote tu ndogo tu.
Sitaki bana.
Ah, basi sawa, okay. Basi kidogo kidogo.
Hamna hivyo.
Sasa
Wewe bana.
Kawaida jamani. Sogea.
Basi Pilato akaamua kumhukumu Yesu auawe. Akawafungulia Baraba yule waliyemtaka, ambaye alikuwa ametiwa gerezani kwa sababu ya kuasi na kuua.
Chogodufu kaja huku.
Mzinzi mkubwa we. Tumefanya hivi makusudi. Leo sisi nawe mguu kwa mguu mpaka kanisani.
Nye mnakosea mjue. Hata mimi sina sadaka.
Sadaka tutakupa. Twende baba.
Ukasali.
Wanapanga kunimaliza.
Ila wewe naye umezidi. Michezo 9 kweli. Kwa kazi gani uliokuwa nayo? Unawezaje kuilipa hiyo michezo yote hii?
Mambo.
Afadhali. Poa, vipi?
Naweza nikapata namba yako?
Hamna shida. Ila samani, unaweza ukawa na 18,000 kwenye simu, benki au ipo kwenye kibubu nyumbani.
Mimi situmiagi vibubu mimi.
Unafanya kazi gani?
Ndo nimeajiriwa leo, nafanya kazi Uwazi Natural Herbal. Unasikia, unaona hii hapa? Hii inaitwa kiboko ya kibamia, inarefusha. Na hii inaitwa furaha ya ndoa. Inanenepesha. Mabosi zangu hawa. Ama. Naomba nikupe darasa kidogo. Kwa nini wanawake wa sasa hivi wanapenda sana hela? Unafikiri mababu zetu zamani walikuwa wanaishije wakati hawana hela? Okay, nisikuchoshe. Lengo langu nilikuwa nataka tutafute hoteli nzuri ya bure tupumzike.
Kaka, ungeenda ulipokuwa unaenda. Ungeenda ulipokuwa unaenda.
Nipe namba uliyokubali.
Nenda.
Allah. Allah. Dada mambo.
Wewe.